Ni Purple Nation, eh? Mbeya City wameonyesha kitu ambacho bora zaidi. Wamekuja na ile mbinu yao ya kivita, tuta defend na tutashambulia kwa kushtukiza. Kama nilivyokuwa najua na nikasema mwanzoni, kuna watu nilikuwa nao interview asubuhi, nikawaambia watakachokifanya Mbeya City ni kutumia wachezaji wazoefu waliokuwa nao kuhakikisha ya kwamba wanaihold Yanga kuto kupata matokeo ndani ya dakika 30. Walipofika dakika 30, Yanga wakawa frustrated na changamoto ya uwanja ikawafanya Yanga sasa watafute mbinu nyingine mbadala. Badala ya kucheza mpira ambao wameuzoea, wakawa wanatafuta namna gani ambavyo wanatumia aerial balls, lakini pia kutafuta namna gani wanamtafuta Boyel popote alipo kuhakikisha kwamba wanafanya wanachofanya bora siku zote. Lakini haikuwa hivyo. Ili umuone Pacome katika ubora wake, lazima ahakikishe kwamba ana uwezo wa kutembea na mpira walau mita 10 mpaka 20 bila kuwa na obstruction ya pitch. Lakini msaliti wa kwanza kwenye mechi ya leo kwa Yanga alikuwa ni pitch, mpira ulikuwa huwezi kutulia kwenye ground, na Yanga walishindwa kutumia option ya pili kwa sababu tayari walikuwa wameshafunguka na frustration imeshaingia katika timu. Unaona mtu kama Baka amenusurika kupewa kadi nyekundu, lakini pia kuna penalty ambao mchezaji wa Mbeya City alishika mpira kwenye box, lakini haisivyo bahati, kwanza wachezaji wengi hawakuiona especially wa Yanga, na lakini pia refa pamoja na linesman pia hawakuona kilichotokea, wakiamini kwamba ule mpira umeguswa. Na tulipata picha ya marejeo, sisi ndio tulipata faida kwa sababu tuliona kilichotokea, lakini refa kama refa pamoja na baadhi ya wachezaji wa Yanga hawakuliona hivyo. Kwangu mimi bado nitaendelea kuamini kuwa mtu wa mwisho kwamba Folz hafai, yani hana ubora, lakini kwa hali ambayo kwa taarifa ambazo ninazo mpaka sasa hivi ambazo nimezipata, kipenzi cha wananchi Nasri bin Nabi yuko jijini Dar es Salaam na ameonekana akiwa katika ulinzi mzuri tu wa kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanazurura kutafuta marefa makocha popote walipo hawamsogelei. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa utakapoona kibarua cha Romain Folz kimeota nyasi, ujue ambaye atakichukua basi ni Nasri bin Nabi. Na sisi tunajua uwezo wake mkubwa na mambo makubwa aliyoyafanya. Kama ni kweli Nasri bin Nabi, kwa taarifa ambazo nazo anakwenda kuchukua timu ya Yanga, basi ni habari mbaya sana kwa wapinzani wa Yanga. Habari mbaya kwa maana ya quality yake, uwezo wake binafsi na namna ambavyo anaifahamu ligi ya Tanzania, lakini experience kubwa aliyopata South Africa pamoja na mashindano makubwa ya kimataifa. Ninaona Nasri bin Nabi akienda kuipeleka Yanga Africa katika nchi ya hadi 100%. Na hili sasa linakwenda kuzalisha ajenda mpya. Je, ni kweli kwamba Romain Folz alikuwa hafai? Namna ambavyo Nabi atakwenda kuwatumia wachezaji wale wale ambao Folz alihitaji muda mrefu kuwazoea, Nabi atakachokifanya hatafanya kitu cha ziada, kwa sababu asilimia kama 70 ama 80 ya wachezaji ambao Nabi alikuwa nao wote wapo. Walioongezeka ni hili ingizo jipya ambalo limekuja, wakina Kouma, wakina Dumbia, au wakina Andambwile alikuwepo, mtu kama Chikola, mtu kama Edmund John. Kuna kakizazi fulani hivi ambacho hakuwa nacho, lakini asilimia kama 80 ya wachezaji ambao Nabi aliwaacha bado wapo Yanga. Kwao sioni akistruggle sana kupata first 11 yake. Hilo ni jambo la kwanza, lakini pia sioni pia Nabi akihangaika kujua katika hawa wapya waliokuja nitamuongezea, kwa sababu ninategemea kuona namba ya mtu kama Stephane Aziz Ki ikichukuliwa na mtu kama Dumbia atafiti vizuri kwenye mfumo, kwa sababu Nabi ni muumini wa mpira wa nipe nikuachie tuondoke, nipe nikuachie tuondoke. Tunafika mpaka kwenye box, tunapiga pasi 80, 40 mpaka 30 na tunamfunga mtu. Hiyo ndio falsafa ya Nabi. Nabi alikuwa hana zile falsafa za kukimbia, na kama tunakuwa na kumbukumbu vizuri, wakati amekuja Yanga Nabi hakufanya vizuri, Alipitia kipindi kigumu kidogo, ila aliuomba uongozi wampe miezi kama mitatu, siku 90 zile ambazo kila siku nilikuwa nalia na watu wampe, lakini wampe Folz. Kwa nini Folz anaweza asipewe hizi siku 90 ili ajitafute?
Mahitaji ya klabu ya Yanga ni makubwa kulingana na muda ambao wanao kumsubiri kocha ajipate. Kwa hiyo unakuta kocha anapitia kipindi ambacho inamlazimu yeye kupambana kikubwa zaidi ili aweze kufikia malengo ya klabu, ili kuweza kupeleka klabu katika nchi ya ahadi. Technically kama Yanga ni kweli, kama tetesi zangu na vyanzo vyangu vya habari vimeniambia kwamba Nabi yuko Tanzania na analindwa kama ambavyo watu wanalinda lulu. Kumbuka Engineer Hersi Said yuko Mbeya, kuchukua ndege leo usiku kuja Dar es Salaam kulimaliza hili sio jambo dogo, kwa sababu ameshafanya matukio ya kikatili kama hayo kwa wachezaji wengi sana. Kumbuka Simba anahangaika mtaani kutafuta kocha ambaye atampeleka kwenye nchi ya ahadi. Sijui kama tuko sawa. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, kama waliweza kumvua Mbuyu Twite airport, waliweza kumvua Ngoma airport, waliweza kuwavua wachezaji wengi wakiwa airport, wakiwa wamekuja kwa ajili ya kuingia upande wa pili, wakabadilisha mlango wa nyuma wakatokea kule. Kama unakumbuka, kuna kiongozi mmoja wa Simba alipiga mpaka picha na Mbuyu Twite akiamini kwamba yeye ndio anakwenda kumvalisha jezi, lakini kilichotokea usiku wake watu wakapita naye kama kipanga. Kwa hiyo Simba na Yanga kufanyana au mafia kwenye masuala mazima ya wachezaji pamoja na makocha ni jambo ambalo linaeleweka na linafahamika. Kwa mimi ninachokiamini, makomando wa Yanga hawawezi kuilinda mali ya Simba. Makomando wa Yanga wanalinda mali ya Yanga. Kwa technically Nasri bin Nabi kuonekana Dar es Salaam Tanzania akiwa anapita katika mitaa yake ya kujidai ile ile ya Masaki, Mikocheni, Posta, akiwa amepewa walinzi ama makomando wa Yanga wanaofahamika, hawa ni walinzi special force ya Yanga. Ujue kabisa kwamba wanalinda hazina ya Yanga. Kwa hakuna namna yoyote watamruhusu Nabi hata kwa bahati mbaya akae karibu na mtu wa Simba ama kiongozi wa Simba, kwa sababu wanaweza wakamshawishi kwa namna nyingine tofauti kabisa. Na kama ndivyo ilivyo, basi kuna uwezekano mkubwa Engineer Hersi Said akasafiri usiku wa leo hata kwa private jet kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam.
Unadhani nini ambacho kimewakilisha Romain Folz?
Romain Folz ni kocha ambaye ana falsafa ambayo anaamini katika mfumo wake, kama ambavyo yupo kocha wa Manchester United Amorim. Kitakachomfelisha ama kama kweli kuna namna Yanga wataachana naye kwa sababu hawana muda wa kumsubiri kama mpira unavyotaka. Siku 90 ni nyingi sana, hiyo ni miezi mitatu. Kwa hiyo inawezekana kweli wakawa wameshindwa kumsubiri ili wapate wanachokitaka. Kwa hiyo kwangu mimi haitakuwa jambo, hatakuwa kocha wa kwanza. Hata kocha ambaye alitokea Orlando Pirates akaenda Misri, yule ambaye Simba wanamuhitaji, nadhani watakuwa wameshindana kwa masuala mazima ya maslahi na baadhi ya vitu. Anaitwa Luis, alikaa Luis Rivera alikaa pale
Rivera. Ahali.
Ahli miezi mingapi? Alienda June, August akaondolewa. Ni miezi mitatu kama sio minne. Lakini kile kipindi uliona kabisa Ahli walipitia katika hali fulani ambayo ilitetereka, si ndio? Kwa hiyo kuna vilabu ambavyo vikishaweka benchmark kubwa, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuendelea kumsubiri mwalimu ajitafute. Kwa hiyo inawezekana sio kwamba kocha mbaya, ila ule muda wa kitaalamu wa mpira kwa mwalimu klabu haikuwa nao.
Kwa hiyo ni sahihi Yanga kumfuta kazi kocha Romain Folz?
Obvious kama wao wanaona hawapati wanachokitaka, why not? Lakini kwangu mimi bado nitaendelea kuwa muumini wa Romain Folz na bado nitaendelea kusema viongozi wa Yanga wameamua kufanya maamuzi magumu kwa sababu wanahitaji matokeo haraka. Wanahitaji kuiona Yanga yao kwa sababu wanaamini wanacho kikosi bora. Nani mwenye mashaka kwamba Yanga wana kikosi bora? Ila mwalimu ameshindwa kuinyanyua timu itoke pale ilipo ili waweze kupata kile ambacho wanakitaka. Kwa kwangu mimi technically ninaamini Nasri bin Nabi kama atakuja Yanga ana uwezo mkubwa wa kuinua timu kuipeleka sehemu nyingine, kwa sababu anajua kona zote, anajua wachezaji wote, hata wakina Edmund John, wakina Chikola wote anawafahamu kwa sababu amebahatika kukutana nao katika timu walizokuwa wanacheza. Kwa hiyo anafahamu ubora wao na namna ya kuwatumia.
Sawa. Mlinda mlango Djigui Diarra ameonekana kuwa bora zaidi. Nadhani pia uwepo wa kocha makipa wa sasa unamfanya kuwa vizuri. Kuondoka kwa Romain Folz, hatutarajii kuondoka kwa kipa pia makocha.
Ubora wa Diarra ulitengenezwa na kocha aliyekuwa chini ya Nasri bin Nabi kutoka Brazil, Yule ambaye alitokea Simba akaja Yanga, kama unakuwa na kumbukumbu vizuri. Jina lake limenitoka kidogo. Pale ndipo hata Msheri alipikwa akaiva vizuri, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri. Diarra amekuwa bora sana katika dabi ya Kariakoo ya msimu wa 2023-24, kama nitakuwa niko sawa mtanirekebisha, ama dabi ya Kariakoo ya 24-25 kama mtanikumbusha. Akiwa ametokea airport, akiwa hajafanya mazoezi, akashuka kutoka kwenye Alphard akaingia uwanjani kufanya warm up kwa kuchelewa, na akatoka hapo akaenda kudaka. Kama utakuwa na kumbukumbu mechi ambayo Yanga walipata matokeo, alikuwa Ateba Mbida alipewa mpira 1 against 1 kama kilichotokea leo, lakini tofauti ya leo Ateba Mbida aliamua kwenda kushoto, alifent kushoto ili apige kulia, lakini mwanaume aliingia uvunguni akanyoosha mkono akautoa mpira kwenye njia. Clinical save. Leo alichokifanya ameidhihirisha Tanzania katika ligi yetu. Hakuna kipa bora kama Diarra. Hakuna kipa bora kama Diarra, na tumebarikiwa na makipa wazao wanatakiwa kila siku wachukue kalamu na daftari waende nyumbani kwa Diarra wakachukue notes, wajifunze vitu vya msingi. Ni moja ya makipa bora ambao ardhi ya Tanzania imebarikiwa kuwa nao kwa kipindi hichi. Na kama Diarra atakuja kuondoka katika klabu ya Yanga, Msheri akabaki vile vile alivyo na Khomeini, wale vijana wanatakiwa wachukuliwe wapeleke milimani kule Morogoro wakatandikwe viboko vya kutosha, kwa sababu huwezi ukaa na kipa bora kama Djigui Diarra alafu ushindwe kuondoka na ubora ama kujifunza kutoka kwa sababu umekaa moja kwa moja jikoni, unajua anachokifanya, unapata muda wa kuzungumza naye. Msheri na Khomeini kwangu mimi wasipoondoka, Diarra akiondoka, Yanga wakawa wana struggle kutafuta kipa mwingine. Kwanza wanatakiwa watandikwe viboko Morogoro milimani kule, wapewe adhabu za kutosha, kwa sababu wanatumia rasilimali za Yanga vibaya ili kuondoa ubora wako. Niseme kitu cha mwisho, kocha Nasri bin Nabi kama akifanikiwa kuichukua Yanga hii ambayo tunaiona, ambayo inashinda watu wanasema haifanyi vizuri, inatoa draw watu wanalalamika, katika fakta zote zikibaki constant, Yanga inakwenda kuchukua ubingwa huu tena kwa mara ya 5 mfululizo. Simba atakwenda kuteseka tena mara ya 7 na ya 8, kwa sababu kuna mechi mbili za dabi ambazo zipo za kwenye ligi. Hizo zote mbili nampa Nabi anaziweka mfukoni pointi 6. Alafu kule kwenye CRDB kama wakijileta tena kule wakaja upande wa kule, Yanga anakwenda kutimiza kumgonga Simba mara 9 mfululizo katika msimu huu hapa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.